Toka mwanzo tumeanza somo hili. Miaka nyuma Mungu alinipa maono baada ya kupita kwenye majaribu fulani, ndipo Mungu akanionyesha kuna ngazi, miguu miwili imeshuka toka mbinguni, lakini ile ngazi haina miguu ya kukanyaga. Kaambia sasa unatakiwa kupanda hii ngazi kwenda safari yako ya kwenda mbinguni. Simama pale sasa, nitapandaje? Maana hii nguzo hii ikasemekana kwamba upande mmoja nguzo moja ni Yesu Kristo na upande mwingine ni Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Alafu pale juu mwisho yuko Mungu mwenyewe. Mkono wa Bwana mtaona kwenye picha hapa, mkono wa Bwana unaonekana. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Anasema mkono wangu si mfupi hata nisiweze kuokoa, bali dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Kwa hiyo mkono wa Mungu upo tayari kukuokoa mahali popote pale, japo pita kwenye jaribu lolote, kama utaelewa uliye naye kwamba aliyeshinda apate kushinda, ametupa nasi tupate kushinda kwa sababu yeye alishinda. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba nikashangaa sasa itakuwaje? Lakini Roho Mtakatifu yule ambaye hutaki kumsikiliza akaniambia, mtu anapoanza safari, maana anapookoka pale anaanza safari ya kwenda mbinguni. Lakini nguzo hizi mbili hakuna steps hapo katikati. Akasema kwamba anapokiri kwamba nimeokoka, watu watainuka. Kama ameolewa, mume wake atainuka, ndugu zake watainuka, dini yake itainuka. Tayari vizuizi mbele. Maana hapo sasa mume amesimama mbele, au wazazi au sijui dini, wazee wa kanisa sijui nani wamesimama mbele kumzuia huyu. Wanaanza kumpiga vita. Wewe umepotea. Malokole sijui na nini. Sasa anasema sasa wale wanaposimama mbele, ile ndio step ya kwanza. Kwamba unatakiwa kupanda, hiyo tayari umewekewa mguu wa kupanda, upande kwenye hilo jaribu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo akaeleza kwamba huyu sasa tayari ameshaokoka na endelea. Shetani akiona ameshindwa kwenye jaribu la kwanza, atakuja jaribu lingine. Inawezekana akaja ugonjwa, kwenda hospitali hakuna kupona na nini. Sasa nasikia ushauri kama tulivyofundishwa kwenye Sunday school kwamba nenda kwa mtaalamu fulani, kwa mganga fulani anaponya. Unaona huu ugonjwa lazima uende kule, usipokwenda utakufa. Huu ugonjwa fulani alikuwa anaumwa akafa ugonjwa huu. Lakini sasa Roho Mtakatifu akasema kwamba na huyu mtu kama ataelewa kwamba aliyemwokoa yeye ni zaidi ya majaribu yote, anasimama bila kukufuatilia ushawishi wa kupotosha, ni maana kwamba anapanda ile ngazi ya kuja ngazi ya pili. Hebu panda tena, haleluya. Kwa hiyo unaona jinsi mtu anavyokuwa, anaanza kidogo kidogo wokovu, anaendelea kushinda majaribu, anaendelea, ndivyo anavyozidi kuwa karibu na Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninakuasi mtu wa Mungu, usikimbie majaribu. Jaribu linalokuja lolote lazima wewe upande. Litakuja likiwa na waka moto, wewe lazima upite.
Amen.
Na vyote itakavyokuja lazima wewe uende. Kama utaambiwa kweli sisi tumekutenga kwenye ukoo, nakwambia upande kwamba kwenye ukoo wamekutenga, lakini mbingu iko pamoja na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yako umepotea, waambie kwa kweli nimepotea, kwa shetani nimepotea, lakini kwa Yesu nimepatikana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa mtu huyu anazidi kupanda. Unaona majaribu yanapokuja, lakini tunacho kielelezo ambacho huyu ambaye tunamwamini kwamba yeye atatushindia. Tuone jinsi alivyokutana na majaribu na jinsi alivyoshinda. Hebu naomba nisomee Ebrania 5:7-10. Habari za Yesu. Msomaji sema.
Biblia inasema Ebrania sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 10, anasema
Mike hamna kule, wanasikia kule nyuma.
watasikia tu. Sema Yesu siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, Maombi na dua pamoja na kulia na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. 8. Na ingawa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Hebu mpe Bwana makofi. Haleluya. Biblia inazungumza habari za Yesu. Wakati wa mwili wake, Yesu alivaa mwili kama huu unaoona. Pamoja na kwamba ile rangi ilikuwa nyeupe, lakini mwili ni ule ule na viungo ni vile vile, akiwepo duniani hapa. Katika maisha yake yote, alipokuwa amekuwa mtu mzima wa kujua mema na mabaya, hakuwapo kupotea kutokea hata siku moja akasikia labda kushawishika kwa ajili ya dhambi. Haikuwahi kutokea, wala wazo, wala ndoto, wala maono. Ndoto zake na maono yake yalikuwa ni ukombozi juu ya mwanadamu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Injili yake ilikuwa ni challenge kwa Wayahudi, kwa Mafarisayo na waandishi na makuhani, kwa sababu ni injili iliyokuwa imejaa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Akitembea katika upako, alikuwa akiendia mahali anahubiri injili, anawaambia ubaya wa dhambi na kule kuwa kinyume na Mungu, anawaambia wazi Mafarisayo, na watu walikuwa wakiendelea kuokoka kwa wakimfuata. Na alipokuwa anaingia sehemu fulani kwenye mahekalu, wakati wale Wayahudi walishindwa kumwelewa huyu kwamba huyu tumemwona mtoto sijui wa Yusufu seremala sijui na nani huyu, unaona, tunajua ndugu zake dada zake, unaona, wasimwamini. Lakini Mungu alikuwa anafanya kitu cha kuonyesha kwamba huyu sio mtu wa kawaida kama unavyotazama wengine. Umeona Mafarisayo, makuhani na watu wengine, wahubiri, maaskofu na nani. Alipokuta watu, mama mmoja amepita miaka yote yuko hekaluni anatembea namna hii, yeye kwa mamlaka alimwambia mama, simama uende. Mama yule akanyoka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na ndipo sasa anapomaliza ibada anatoka, umati mkubwa unamfuata mwana wa Mungu kwamba huyo ndiye. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wanamfuata mwana wa Mungu. Amen, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nampenda sana Yesu. Haleluya, Mwokozi. Oh, haleluya. Lakini Wayahudi waliendelea kumpiga vita kwa sababu walikuwa ni watu ambao mawazo yamepotea, wameshaangamia katika roho zao. Ndipo sasa inafika hawamuelewi kwamba huyu ni nani, anaweza akafanya mambo haya. Wanaulizana, lakini mapepo na majini yaliyokuwa yanamjua kwamba huyu siye mwanadamu wa kawaida. Kwenye hekalu ameingia, mapepo yakapiga kelele, yakasema, una nini nasi mwana wa Mungu? Umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wayahudi ndio wanashtuka kwamba kumbe huyu ni mwana wa Mungu. Hebu fikiria, mpaka Mungu, mwana wa Mungu alivyo na uweza, mpaka majini na mapepo yanashuhudia, yanahubiri kwamba huyu ndiye. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na ushahidi, maanake wanaangalia kweli mambo yanayotendeka sio yenyewe, mtu mwingine hawezi kufanya, maana wale watu waliotangulia hawawezi kufanya. Lakini tunakosa heshima, inakuwaje? Na sisi tumesoma. Mwangalie mwenzako, mwambie umesoma, lakini mwangalie uso, lakini elimu yako haiwasaidii watu, utajiri wako hauwasaidii watu. Amen, haleluya. Ikafika mahali wakapanga sasa, huyu mtu hataki kumuona, tumsaliti afe kabisa. Wakapanga njama zote na kila namna, lakini kilichomsaidia Yesu, anasema wakati wa mwili wake yeye alimtolea yule awezaye kumwokoa maombi na dua na kusali sana na kulia sana, ndipo alipokwisha kukamilishwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ninakwambia kitakachokusaidia kupanda hii ngazi ni maombi na maombi na kusali na kujitoa dhabihu mwili wako, kwamba niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Nitahubiri Injili, sitahubiri Injili iliyogoshiwa.
Nitawapelekea watu wajue injili ya kweli inayookoa, injili inayoponya. Hicho ndicho nitakachowapelekea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu haikumbabaisha hicho, hakikumtisha hicho. Akaona vita pande zote, akaona hata wale ambao amekuwa nao, anakuwa nao sasa wanakuwa kinyume wa wale ambao alikuwa, hawa ndio kwamba ndio Wayahudi wenyewe walikuwa kinyume na yeye, kwa sababu anachokihubiri sicho ambacho wao wanacho. Alafu wanaangalia mambo yanayotokea, wao hajawahi kufanya hata siku moja. Lakini Yesu Kristo alidumu katika maombi, hakuangalia hiyo, aliendelea kupanda, aliendelea kuomba, aliendelea kuomba. Ikafika mahali watu wote Wayahudi wanakutana sasa, umefika wakati wa kumsaliti Yesu. Wakapiga kura wote. Pilato anawauliza, jamani, tumtoe nani? Baraba muuaji na mzinzi na kahaba, na huyu anayejiita nani mfalme wa Wayahudi, tumtoe nani? Yaani Yesu. Watu wote wakasema tumtoe Baraba. Baraba, Yesu asulubiwe. Pilato akasema, jamani, amefanya tatizo gani? Hatia gani? Mimi sioni hatia. Sina hatia juu ya damu ya mtu huyu. Wakasema damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Ndio maana unaona injili imefika Mtera, kwa sababu walikiri damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Wayahudi wote wakasimama mbele ya mkutano. Yesu Kristo amebaki peke yake, na wale wanafunzi waliokaa pembeni, umeniacha peke yangu kwenye ujenzi, unaniacha peke yangu, umekaa pembeni, lakini tulikuwa wote, tulikuwa wote. Imefika mahali sasa kwa kujitoa unasema hatumjui huyu Madelemo. Naona kimya. Jamani, nimwambia injili yangu ndio ilivyo. Jamani, kimya namna gani? Nitie moyo wangu. Nisikia makofi yenu na mimi ndio nasikia kufarijika sasa. Haleluya. Wakizani ya kwamba Yesu ataomba msamaha, anasema jamani, basi mnihurumie. Yesu akasema siangalii. Alipoangalia umati wote, kula ziko kwa Baraba mzinzi na mchawi na mngaje mwizi. Alipoangalia akaona hakuna hata mmoja, hata wale waliokuwa karibu nao, anaona kwamba wote wamekimbia. Yesu akasema hata hivyo, maana nimepewa agizo na Baba yangu kwamba kwa kufa kwangu Mungu atanifungua siku ya tatu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sasa panda wewe. Tayari Yesu anapanda hapo. Haleluya, Yesu anapanda. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Yesu ameshinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakwambia hey, tena ngazi ya mwisho ndio ilikuwa kubwa, maana Wayahudi wote wakaweka migongo. Haleluya. Mwanamume akapanda kwenye migongo yao. Haleluya. Ninamwangalia Bwana aliyeleta. Bwana ameshika lile agizo ya kwamba baada ya siku tatu yeye Bwana Mungu atamfufua kutoka kwa wafu, na yeye baada ya kukamilishwa kwa tendo hilo akawa sababu ya wokovu kwa watu wote. Na ndio maana mimi nimeokoka, ndio maana umeokoka, ndio maana unamwona Meshaki amepanda pale, ndio maana wewe upo, ni kwa ajili ya dhabihu ya Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndivyo ilivyo leo kwamba sisi hatuwezi kwenda msalabani tukasulubiwa pale. Leo kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye kama vile ambavyo Yesu alipitia, lakini hatutakwenda kwa msalaba kusulubiwa. Lakini pale Mungu anatujaribu katika hali ya maisha yetu, katika hali ya mwili uliokupa, kwenye afya yako, kwenye muda wako, utaacha mambo yako ukaenda ukaombe, utajitoa kufunga na kuomba, utatoa mali zako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Huo ndio msalaba. Anasema mtu akitaka kunifuata na ujitwike msalaba wake anifuate. Huu ndio msalaba uliobaki nao wewe kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya sadaka zako na mchango yako, utasababisha watu wengine wamjue Yesu Kristo, watakuja pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu mpe mkono jirani yako. Mwambie unajisikiaje mpendwa? Unajisikiaje mpendwa? Unajisikiaje mpendwa? Nikafurahi siku moja, binti yangu mmoja akasimama hapa, alipiga injili, mimi mwenyewe nikasikia ndani kuna chemka. Akasema yani ninatamani, namwomba Mungu yani mpaka yani hubiri kumzidi hata mzee huyu. Nikasema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Ninataka Watu wenye kiu namna hii kanisani kwangu, mpige injili kiasi kwamba ukisema Bwana asifiwe, viwete wanainuka, vipofu wanaona. Hiyo ndio natafuta watu wenye moyo kama huo, watu wenye mzigo kama huo. Ninatafuta, Bwana anatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hao Mungu anatafuta leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiona shauku namna hiyo, anasema kwamba akasema kwamba wote wenye kiu na waje kwangu wanywe maji, chemchemi ya maji ya mito itabubujika ndani ya mioyo yao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Wanainuka humu. Nilimwomba Bwana kwamba Mungu, injili ulionipa, ninachoomba wale watakao kwenda pamoja nami, watakaonipenda watapenda na huduma yangu. Ninaomba nipe roho ya kuambukiza huduma, maana sitaweza kuifikia Tanzania, lakini Mungu kwa kuambukiza huduma watapenda, kwa sababu tayari kuna kitu kimepandwa ndani yao. Hicho ndicho ninachomuomba Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usione watoto wanainuka hapa hawajasoma, lakini wakisimama hapa ni moto. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hili ni kanisa la wainjilisti, kanisa la mitume, kanisa la manabii, kanisa la walimu, kanisa la wachungaji. Hapa wapo. Nakwambia ukifungua moyo wako lazima utapokea. Utakaa hapo tu ubaki kama hivi? Hapana, lazima utapeleka Yesu kwamba Yesu ni moto, Yesu ni Kristo, ni Mwokozi. Haleluya. Hey. Yaani ana sasa sielewi. Ninawahubiria hata sione naona wachungaji tu wanatia chemchemi ndani, wanaingia wanazunguka. Lakini wenyewe wahusika wapokeaji naona bado ingaliko nafasi. Haleluya. Hujapoteza bado, bado una nafasi. Amen. Bado una nafasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yesu, angalia sasa kilichotokea. Yesu amepandishwa sasa. Amefufuka siku ya tatu. Amen. Bwana anamfufua. Maana yani muda hautoshi. Maana aliposhinda, alipokwenda kule kuzimu, Biblia inasema kwamba alikwenda kuwahubiri wale waliokufa kabla yake, kwa sababu wakati wa hukumu angesimama kwa hukumu, hawa wangedai, wangesema kwamba Yesu unatuhukumu, kwani sisi tulikuona? Sisi tulikufa kabla hujazaliwa wewe, wapi ulituhubiria? Ndio maana Yesu wakati ule alipokata roho, roho yake ikashuka kuzimu kwenda kuwahubiri wale waliokufa kabla yake. Na ndio maana huwa nasemaga kwa akili zangu kwamba yamkini siku moja tutakapofika mbinguni tutamkuta Yuda aliyemsaliti, kwa sababu Yuda alikufa kabla ya Yesu hajafa, na Yesu alipokufa alimkuta kuzimu. Yuda akajua huyu ndiye aliyemsaliti, naye Yesu anahubiri Injili. Kwa nini Yuda asiende kupiga magoti? Bwana, nilikukosea. Haleluya. Nilikukosea, nilikukosea. Haleluya. Nilikukosea. Kwa nini Yuda asitubu? Nakwambia hata wewe unaye nafasi leo, kama ulikuwa kinyume na kazi ya Mungu, kama ulikuwa namna gani, nakwambia ya kwamba leo ukisema Bwana nimekosea, naomba Bwana nisamehe, kama Yuda, nakwambia na wewe unaingia kwenye kundi la Mungu, kwenye jeshi la Bwana mabwana, na wewe leo utakuwa kipenzi cha Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuwa ni kipenzi cha Mungu. Sasa kilichotokea, wale waliomsulubisha Yesu amefufuka katika wafu, mpaka leo yuko hai. Hebu mpe Yesu makofi kama mpaka leo yuko hai. Kapaza sauti yako kwamba Yesu yuko hai, Yesu yuko hai, Yesu yuko hai, Yesu yuko hai, Yesu yuko hai. Haleluya. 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 Yesu yuko hai. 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 Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu yuko hai. Haleluya. Sasa cha hatari ndio ile nikaonyesha picha ile watu wanaoshuka sasa. Wale wanapanda, wengine wanashuka. Sasa wale waliomsulubisha Yesu, wale Wayahudi wote, hebu niulize leo, wale waliomsulubisha Yesu wapo leo? Wako wapi? Waliyemsulubisha yuko hai, yuko mbinguni. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia wote waliomsulubisha Yesu pale hawapo duniani, walikufa, hawajafufuliwa. Lakini mwanaume aliyepanda ngazi, nakwambia mpaka leo yuko hai kwa baba yake mbinguni. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mpe mkono jirani yako, mwambie usijiunge na Wayahudi. Acha mpendwa. Haleluya.
Mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. I say, sasa naona yani kuna maneno makali. Wewe kwenye somo hili yako maneno makali. Ukisoma hapo yani utachangaa. Unaona yani Biblia inaposhangaa yani kwa mtu anakuaje? Yani ameumbwa kwa mfano wa Mungu alafu yani hebu soma pale Isaya, hebu soma soma Zaburi ya 49. Zaburi ya 49. Hebu lete kitambaa pale. Wale wanaoshuka sasa. Naomba kitambaa pale. Kitambaa. Ngoja nani na wale wa ndugu zetu ambao wanashuka wanarudi nyuma. Unaona? Baada ya kuendelea kupanda ngazi, sasa wanaanza safari nyingine. Wanaanza safari. Wayahudi Yesu alimuona alipofanya miujiza, alipowatendea mema, lakini sasa baadaye wakaanza kurudi nyuma. Yesu yeye akasema mimi hapana, sigeuki. Mnikatae wote lakini mimi sigeuki. Ndio hapa sasa huyu, unaona huyu? Huyu anapanda, walikuwa wote hapa. Amen. Lakini sasa huyu ameona mambo haya. Mambo haya mara haya, alikuwa hapa, sasa yuko hapa. Hebu mwangalie mwenzako usoni. Mwambie najisikia kulia. Mwambie tulikuwa wote hapa. Hebu unaelekea wapi? Tuone Biblia inasemaje pale. Hiyo Zaburi ya 49. Hebu anza tu mstari wa kwanza mpaka wa 20. Soma haraka tu, maneno yote yaende moja kwa moja. Yaani sikiliza vizuri. Mimi naweza nisitafakari kila mstari, lakini nataka nikupe picha Biblia inavyosema sasa. Kwa wale ambao mtu ana yaani Biblia inamshangaa mtu. Hebu soma.
Biblia inasema, sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani, watu wakuu wa watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kinanena hekima na fikra za moyo wangu zinakuwa na busara. Nitatega sikio langu nisikie mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Wao hao wanaonitumainia mali, wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hamna budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asiuone kaburi. Naam, ataliona hata wenye hekima hufa. Mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuachia wengine mali zao. Makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi. Hao waliotaja mashamba yao kwa majina yao wenyewe. Lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao. Hivyo ndivyo njia yao, ujinga wao, na hao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti inawachunga. Watu wanyofu watabariki, watamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kaa lao ni kuzimu. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Usiogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote. Utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu wakijitendea mema. Atakwenda kwenye kizazi cha baba yake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na mnyama na kupotea.
Mnune au mshangilie. Hayo maneno sisemi mimi, ni Mungu aliye hai. Amen.
Kwamba nafsi ya mtu ina thamani sana mbele za Mungu. Hata sehemu nyingine anasema mauti ya mwenye haki ina thamani mbele za Bwana. Inalindwa. Kwa maana Musa alipofariki pale, maiti yake ililindwa. Shetani alitaka uchukue mwili wake, lakini alishindana na malaika wa Bwana. Shetani ikawa linang'ang'ania, kwa sababu wakati shetani anafukuzwa mbinguni, ile mamlaka alikuwa nayo hakunyang'anywa. Kwa hiyo akaanza kung'ang'ana washindane na malaika. Malaika akamwambia, Bwana na akukemee. Shetani aliyeyuka kama upepo. Na leo ukisema kwa jina la Yesu, shetani, Bwana akukemee, hata kama limeng'ang'ania mahali, hata kama limesimama mahali gani, lazima lifyatuke kama sijui nini, kama risasi. Ni hatari. Haleluya! Hili jina la hatari. Amen. Nakwambia hili jina huwa sina uwezo wa kulielezea, kwa sababu wewe fikiria kwamba yeye alishafufuliwa, yuko mbinguni anakaa na baba yake, alafu ametuachia jina. Hilo jina unapolitaja ni kwamba kama shetani alikuwa amewaka kama moto, wachawi wamekuja hawana nguo, wanatembelea matako, lakini ukisema kwa jina la Yesu Kristo, ninakwambia wote wanaendelea, wanayeyuka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ni jina tu. Kuzimu kunatikisika kwa jina tu, mwenyewe hajatokea. Nakwambia siku atakapotokea, unaambiwa dunia hii itakunjwa kunjwa kama karatasi, na kila kitu na mbingu zote hazinaanza vile. Akitokea mwanaume, oh haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Atakapotokea hivi unamuona, amen. Lakini kuna mahali inatutia moyo, anasema atakapodhihirishwa mwana wa Mungu tutafanana naye hapo ndipo tutakapomuona kama ilivyo Yesu, hivyo ndivyo alivyo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Natamani namwambia Bwana Yesu, naomba nilinde Bwana, nilinde Bwana, nisiache imani hii, nisiache imani hii, nisiache wokovu, nisiache utumishi huu. Ninatamani siku ile nitakapokuzalia matunda, siku ile ninapoondoka, Bwana anaponiondoa sasa, anasema mwanangu, umemaliza kazi niliyokutuma Mtera. Ninakwambia kwamba malaika watasimama mbinguni wananilaki, na mimi nakutana na Yesu, nitampa haleluya, nitasema Bwana, ni wewe niliyekutumikia, leo umenifikisha hapa. Amen. Haleluya. Ninaitamani hiyo siku nikutane na mwenyewe. Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ninampenda Yesu. Naombeni injili kama ilivyo. Maana hajawahi kunitokea Yesu kwa maono nimuone hivi kama wengine wanapopata bahati ya kuonana na Yesu hivi wanamuona leo anawatokea. Unaona, sijawahi. Na kama nimesikia sauti, huwa nasikia sauti ya Mungu ikinena kwa ndani, lakini sio kama unavyosikia hivi. Unaona, hajawahi kunitokea kwa namna ya ajabu sana, yani namna gani? Hajawahi kunitokea hivyo, lakini ninamwamini Yesu kuliko kawaida. Sijamuona kwa macho haya, lakini najua kilichoandikwa kwenye Biblia, hiyo ni amina. Haleluya. Kipo ndivyo ilivyo milele na milele. Amen. Sijawahi kuona maono hata kama kuona malaika. No. Miaka nyuma nikaona safari moja kwenye ndoto, nikaona kuna mkutano pale, watu wamejaa, kuna mtu amehubiri, tena mzungu wako pale, mzungu anatokea, akatokea mzungu. Lile mzungu bwana ni pande la mtu, yani urefu kama hapo. Sasa linapita linaombea watu, linaombea watu, weka mikono. Mimi nikasema huyu sio Mungu. Ulipokuja kwangu nikatoka pale, nasema hapana, hata kama anaonekana ni mzungu, huyu sio Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lazima kuna maono ya pime, kuna ndoto zipime kama zinatoka wapi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sijawahi kumwona Yesu kwa hivi wala nakwambia, nilisikia sauti kwa ndani. Unaona, wakati ninaokoka kwamba unamwona huyu anayehubiri, nimemfundisha, nenda nyumbani nitakufundisha kama nilivyomfundisha huyu. Kuanzia siku hiyo niliporudi nafika nyumbani, nilikuwa peke yangu. Nafika ninapopanga pale nakutana na vijana wenzangu, nikamwambia leo nimeokoka. Alafu wao wakaanza kuniita mwinjilisti. Kuanzia siku ile ya mwaka 83 mwezi wa 12 niliitwa mwinjilisti. Haleluya! Mpaka leo ninaendelea na hivyo kama alivyosema kwamba nitakufundisha kama nilivyofundisha huyu. Mimi niliokoka nikiwa kwenye dini, nikaanza kuhubiri injili huko huko. Sikukaa chini ya mchungaji wa kanisa la kiroho, lakini Roho Bwana aliyesema nitakufundisha ndiye yeye aliyefundisha mpaka leo. Sijakaa chini ya mchungaji, mimi nifundishwe na wanadamu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sijawahi kuona maono yoyote ya kutisha, isipokuwa safari moja Safari moja nikihubiri kijiji kimoja kule Matongoro kule, ni Jumapili sasa nafundisha Sunday school, nafundisha kwa neno la Mungu, ninamuinua Yesu Kristo, ninamuinua Yesu Kristo. Nikashangaa, nikaona watu wanakurupuka kule, wanatoka nyuma kule, wanakimbia, wanakimbia, wanakuja kuanguka hapa. Yaani nikashangaa watu wanakuja wanaanguka, na kwa mbili kwa watu wamejaa nguvu, wanalia, wanagaragara. Baadaye walipotulia wanarudi kule. Unaona? Warudi kule. Mmoja akasimama, akasema, mtumishi wa Mungu, usione tumekuja tunakimbia huko kwako, tunakuja kuanguka hapo. Anasema pale ulipokuwa unahubiri umesimama hapa, pembeni yako alikuwa amesimama Yesu akiwa amejaa joho lekundu, amesimama hapo, tumemuona, ndio maana umeona tumekuja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijawahi kumuona. Naambia Yesu, hata kama sijawahi kuona, ninatamani sasa nije nikuone live. Haleluya. Mbinguni huko, mbinguni huko. Amen. Haleluya. Hatari ya wale wanaoshuka. Umesikia maneno hayo? Akwambia usikubali kushawishiwa na mtu kwa habari ya kazi ya Mungu, kwa habari ya kuacha, kwa habari ya kurudi nyuma, kuacha kumtumikia Mungu. Maana kulikuwa hapa unaanza kushuka. Unasikia? Bwana anasema hivi. Yaani nafsi yako ina thamani mbele za Bwana. Hakuna mtu atakayetoa fidia kwa ajili ya nafsi yako. Tunza nafsi yako, mpe mkono wako mwenzako. Mwambie tunza nafsi yako. Bwana amekuokoa. Mimi nitasummarize tu Lakini umesikia mwenyewe kwa masikio yako jinsi anasema kwamba tajiri mwenye uwezo gani, sijui una majumba, sijui una mashamba, lakini utakufa kama masikini asiye na kitu, na makaburi yao watalala makaburi yao, watakuwa gizani katika hali ya kwenda kuzimu moja moja makaburi. Halafu mali ulizonazo, pesa ulizonazo, siku ya kufa utavuliwa nguo, utavalishwa sanda, watakuosha, huna kitu, huna habari. Kama ukifia hospitali, vinesi vile vidogo vidogo ndio vinakuosha, Leo unajifanya hii wewe. Anasema tajiri na maskini, kifo kipo. Hakuna mwanaume asiyeona hata ona mauti. Hilo tu ndio maana anasema kwamba mtu asiye na akili hafikirii kwamba nilikuta wababa wa nani walikuwepo wenyewe waliozaliwa na Yesu kule, walimuona Yesu anazaliwa, lakini leo hawapo. Leo wewe unakaidi vipi kwenye neno la Mungu, kwenye utumishi wa Mungu? Unakaidi vipi na wakati hujui hata kesho utaondoka, unaondokaje? Lazima uelewe hilo, lazima litimie. Hakuna chochote kizuizi chochote. Nakwambia kwamba saa ikifika, hata kama ulikuwa ni mtakatifu wa watakatifu, utalala. Mpe mkono mwenzako, mwambie utalala. Kama ulikuwa ni mtu jeuri, jeuri wa wajeuri, utalala. Kama ulikuwa ni mtu mchoyo, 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 utalala. Kama ulikuwa ni mtu mtoaji, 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 utalala. Sasa chagua wewe, unalala ukiwa katika hali gani? Mpe mkono mwenzako, mwambie chagua, unalala ukiwa hali gani? Ukiwa hali gani? Biblia inazungumza kitu cha hatari mwishoni pale, anasema mwanadamu asiye na akili amefanana na wanyama wanaopotea. Yaani wale mbuzi unaowaona, wale kondoo, wale nguruwe unaoona wanatembea uchi, unaona? Yaani wewe unafanana na hao kwa sababu eti usisikie neno la Mungu aliyekuumba. Anasema umefanana na wanyama kabisa, umefanana na mamba. Jamani, nafikiri mnaona pia kwenye maji umefanana na boko. Boko yule akiachama hivi unaona, yaani unafanana naye. Maana boko hajui kama kuna hukumu. Anajua hivi. Mamba mla watu. Unamla na yeye anakula. Unajua kuna mchezo hapa. Unakula samaki ukitumbukia kwenye maji na wanakula. Yaani hapa ni kulana tu. Kulana tu. Unalima mahindi hapa, unafurahia hapa, mahindi yamezaa, matikiti unakula, na wewe ukifa wanakuzika, ukioza ile mbolea inatembea, haya mahindi yanapokea mbolea kutoka kwenye miili ya watu na nini na nini, halafu kesho na yeye unakula na yeye anakula, anasema utakuja tu. Mwambie mwenzako utakuja, mwambie bwana karanga zinakusubiri. Haleluya. Mwambie na wale samaki wanakusubiri. Nini watu wanaoza, watu wanakufa wengi wanaoza. Yule anapooza pale, mvua inaponyesha, unyemenyeme unakwenda mpaka kwenye bwawa. Ule mbolea inapokwenda kwenye bwawa, samaki wanakula. Una vitoka unakuta amenenepa kilo ngapi, unafurahia. Kumbe yameshamla babu yako. Sasa bado wewe.
Ni injili ya uponyaji. Amen. Ni injili nakwambia hapa inachohubiriwa ni injili ya kuhakikisha kwamba hapa asipotee hata mmoja. Atakayepotea, Yesu alisema ulionipa nimewalinda kwa neno lako, isipokuwa yule mwana wa upotevu mmoja tu. Yule atakayepotea ni yule mwana wa upotevu ambaye ameamua. Lakini kama hujaamua, shetani anataka kudanganye, nakwambia hutapotea. Lazima utamuona Yesu, lazima utamuona Yesu, lazima utamuona Yesu, lazima utamuona Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. I say, hawa hatari, hawa ndio wanaoshuka, wanasema wamefanana kama mnyama. Hawana akili kama mnyama. Huyu jamaa alikuwa huku, sasa yuko hapa. Sasa tena yuko hapa. Ehe. Akitoka hapa tu kuzimu. Kifo kimekuta kuzimu. I say, hey, mpe mwenzako mwambie mpendwa, umesikia njia ya upendo hiyo. Amen. Mwambie mchana wa leo nikaribishe nyumbani kwako tukafurahi pamoja. Maana tumemwona Bwana akifanya kazi.